Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu insha Allah. Tunaagiza dawa popote, tunatuma dawa nchi yoyote. Insha Allah, tuepuke mihemoko ndugu yangu kwenye elimu ya tiba, kwani elimu ya tiba haitaki ujanja wala haitaki shortcut. Ndugu yangu, kila taratibu, kila njia huwa zina taratibu zake za kitabibu, za kitaalamu. Ili tufanikiwe, tuandae dawa wenyewe, tusinunue dawa madukani na kadhalika insha Allah. Ndugu yangu, usife maskini. Ukifa maskini umechagua wewe mwenyewe, kwani Mwenyezi Mungu hajakuumba wewe uje uteseke na umasikini au maradhi au uteseke na chochote, kwani Mwenyezi Mungu kakuumba uje ufurahie dunia, ndiyo makusudio yake insha Allah. Na nikupe siri moja ndugu yangu, uoga wa mtu ndio umasikini wake siku zote, na huwezi kupata insha Allah bila kupoteza. Kwanza umepoteza insha Allah, sasa njoo kwa Sheikh Igwee akupe njia sahihi za viumbe, pete na kadhalika, bila kafara ya aina yoyote. Viumbe ambao wanakupa unachokitaka, pete ambazo zinakupa unachokihitaji insha Allah. Sheikh Igwee na mafuta yangu ya An-Nur ni hatari sana insha Allah, wengi wameshayatumia wanayajua. Sasa leo nakuja kukupa maajabu ya miti hii mitatu na vitu hivi viwili. Mti huu ni msubiani. Msubiani mti huu unachukua majani, kisha unachukua MVUJE wa vidonge, kisha unachukua ndulele, matunda yale ambayo yameshakoma ya rangi ya njano. MVUJE huu unachukua majani, chukua kabla jua halijachomoza, yana harufu nzuri sana haya majani ya msubiani.
Na awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi
Msubiani huu twanga upate unga mzuri, toa vijiko vitatu vya unga huu. Njoo kwenye MVUJE wako wa vidonge kama huu, twanga pia upate unga wa saizi ya vijiko vitatu. Kisha chukua ndulele zile, kisha na zenyewe zianike, twanga upate unga laini kabisa, vijiko vitatu.
Na awali ya yote.
Changanya pamoja dawa yako. Kisha chukua kamon abyadhi vijiko vitatu, chukua na kamon aswadi na yenyewe twanga upate unga wa vijiko vitatu insha Allah. Sasa ukishapata unga huu mchanganyiko, unafanya kazi hizi. Kwanza inatibu uchawi, mikosi, mabalaa, sugu. Inafungua vifungo vya kimajini, vya kiuchawi, hasadi, zongo na kadhalika. Pia inatoa mikosi yoyote. Mikosi iko mingi, elewa maana ya mikosi ni mingi, taratibu ziko nyingi za mikosi. Inasafisha mji, watu, magari, mashule, yani wanafunzi wale ambao wanasoma, kwa sababu kuna machawi mle, kuna mahasadi, mavijicho ya kijini, watoto waga wanaanguka, wanakuta watoto wanakumbwa, mara wengine hawaoni elimu, hawapati elimu vizuri. Mtoto akiingia tu shule anaona haoni ubaoni. Vyuo, yani sekta yote ya elimu, chuo, shule na kadhalika. Pia dawa hiyo inasafisha kila aina ya chombo cha usafiri chochote. Nadhani hapo ndugu yangu mnanielewa vizuri. Insha Allah, hata ukiwa na kampuni, hata ukiwa na migodi, hata ukiwa na biashara ya aina yoyote, na kwenye vikao, kwenye miji yetu, mke na mume, familia wakiwa hawaelewani. Sasa dawa hii unaitumiaje? Baada ya kuchanganya hivyo, utachukua maji yako ya mvua, ndio mazuri. Maji hayo ndugu yangu, utachukua dawa yako nusu kijiko, weka kwenye beseni, kuwa unakoga kwa muda wa siku 7, ima siku 14. Kama tatizo lako ni sugu nyingine, weka kwenye mafuta kuwa unapaka kila asubuhi na jioni, yani baada ya kuoga dawa hii. Ndugu yangu, ingine utapika mfuke. Baada ya mfuke unakoga yale maji yaliyobaki kwenye mfuke, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila sasa pima kwanza, jiridhishe una ambacho unataka ukifanyie kazi hiyo, kwani sio kila kitu ni kibaya wala sio kila kitu ni cha kutoa. Insha Allah, maradhi yako mengi. Pima kwanza, usikosi kupima kabla ya kufanya tiba.
Walillahi alhamdu, insha Allah ni Sheikh Igwee. Ndugu yangu, dawa hii unaweza ukanywa, dawa hii unaweza ukapaka, dawa hii unaweza ukachoma, dawa hii unaweza ukafusha, unaweza ukamwagia. Inakwenda kwa njia yoyote, haina madhara ya aina yoyote. Ni mujarabu kwa mambo mengi sana ndugu yangu, insha Allah.